Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda tuzungumzie tatizo la mwanamke kutokwa maji au maziwa wakati hana mimba na wala hanyonyeshi. Ukiwa una tatizo hili, huwezi ukabeba mimba. Kama unatokwa na maziwa au maji kwenye chuchu zako ukizikamua, na wewe huna mimba na wala hunyonyeshi, huwezi kabisa kubeba mimba. Kwa nini? Ni kama vile mwili wako huwa unahisi kuwa wewe umebeba mimba au unanyonyesha. Ukiwa kwenye hiyo condition, mwili wako hauwezi kuruhusu wewe kubeba mimba. Kwa hiyo njia pekee ambayo inaweza kuruhusu sasa uweze kubeba mimba ni kuhakikisha unakausha kwanza hayo maziwa, yawe hayatoi maji wala yawe hayatoi maziwa. Ikiwa hivyo ndo unaweza kubeba mimba. Sasa kitu gani ufanye ili kuweza kukausha hayo maziwa? Napenda nikupe dawa rahisi sana ambayo unaweza ukaitumia hapo nyumbani kukausha hayo maziwa, kukausha hayo maji yanayotoka kwenye chuchu zako, ubaki mkavu na uweze kubeba mimba. Dawa yenyewe sio nyingine, ni haya majani unayoyaona hapa mbele yangu. Haya majani yanaitwa fwefwe. Ni majani ambayo yanapenda kuota karibu na maji au yanaota sehemu ambazo ni bondeni, ambazo sehemu hazilimwilimwi, ndio haya majani huwa yanaota. Sasa kinachotumika sio sehemu nyingine ila ni hii mbelewele ya haya majani. Hii ndio sehemu ambayo inatumika kukausha. Kwa hiyo wewe mwenye hilo tatizo la kutoka maji au unatoka maziwa kwenye chuchu zako, unachotakiwa kufanya ni kuchukua hizi mbelewele, alafu nenda kazichome kwenye moto, jifukize ule moshi upige kwenye maziwa yako. Kwa hiyo utavua nguo hapo juu, utaelekeza chuchu zako kwenye ule moshi. Utaona ule moshi ukishaanza kupiga hizo chuchu zako, utaona zinaanza kutoka maji au zinatoa maziwa. Utafanya hili zoezi kutwa mara mbili, asubuhi jioni, asubuhi jioni, kwa siku 5 mpaka 7. Kwa uwezo wa Mungu, baada ya safari hiyo utaona mambo yametulia kabisa na kidogo tu utabeba mimba. Kwa hiyo kama umekuwa unasumbuliwa na tatizo, unatafuta mtoto kwa muda mrefu, lakini ukikamua chuchu zako zinatoa maji au zinatoa maziwa, dawa pekee ya kutatua hiyo changamoto ni kutumia hizi fwefwe. Ni majani ambayo yanajulikana, nafikiri tayari umeshayajua hata wewe hapo nyumbani kwako. Kwa hiyo yatafute haya majani, yatumie, mtangulize Mungu, utaona kabisa unaweza kubeba mimba mara moja. Lakini kama maziwa yanaendelea kutoa maji, yanaendelea kutoa maziwa, hata kama utakunywa dawa za uzazi miaka 15, huwezi kupona. Hauwezi kupona kwa sababu mwili wako unakuwa unahisi wewe una mimba au mwili wako unahisi wewe una mtoto. Kwa hiyo kwenye hali hiyo utaona mbona sifanikiwi, mbona fulani alikunywa dawa fulani akafanikiwa, mbona mimi sifanikiwi, mbona hivi. Shida sio kwamba unaumwa, ila shida ni kwamba hayo maziwa yako kutoa maji au kutoa maziwa ndio inakuwa tatizo. Nafikiri umeweza kunielewa vizuri. Kwa hiyo tumieni hii dawa huko majumbani kwenu, kwa uwezo wa Mungu mambo yatakuwa vizuri kabisa. Inawezekana pia umetafuta hii dawa na umekosa. Unatamani kuipata hii dawa kutoka kwangu. Unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Mpaka wakati mwingine, nakupenda sana na kutakia wakati mwema. Karibu sana hapa Topten TV.